Nikikumbuka vizuri, ilikuwa mwaka 2022 mwezi Agosti, pale ambapo Wakenya walipoenda kwa uchaguzi mkuu na hapo wakamchagua William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Kwenye kampeni zake rais yada slogan ambaye alikuwa anatumia ya bottom up. Hapo aliahidi kuwashughulikia vijana, kuwainua wanabodaboda, kuwainua mama mboga na haswa kufanya uchumi wa Kenya uweze kuimarika, yaani kutoka chini kwenda juu, kuanzia mwananchi maskini hadi yule mwananchi wa juu kabisa. Alienda hadi akaleta Hustler Fund, akiahidi kupatia the youth pesa za kuanzisha biashara na kujiendeleza, pesa ambayo haikuwa loan, haikuwa urudishe. Lakini mimi na wewe tunajua what happened. Baadaye ilikuja ikakuwa loan. Sasa hivi nikiangalia mwanabodaboda, nikiangalia mama mboga, when I look at the hawkers in the streets, nawahurumia sana. I pity them. Nawahurumia because life has turned to be so hard. Hata yule mwananchi wa chini kabisa hawezi afford a three meal in a day. Let that alone. Nimekuwa nikiangalia kwenye data, President Ruto has become the most traveled president in the history of Kenya. Kutoka jana ako France, Paris, kwa mkutano wa G7 summit, ambao ni mkutano unaoleta wananchi ama mataifa saba duniani ambao ni strongest governments. And this year, Ruto happens to be the only president from Africa to address the G7 summit. Now, me and you tunajua mbona Ruto ako pale. Early this year, the government of Kenya, led by President Ruto, hosted the French president and other leaders and other African leaders in a French meeting. And that's the reason why the president was invited to attend and to address this year's meeting. Now, nikiangalia ile data ambazo president ametravel since he was elected, though I'm not sure of the number, exact number, the data tells me that the president has traveled, has had over 90 travels across the world. That makes him the most traveled president in the Kenya's history. Na unajua anatembelea pesa zetu, taxpayers' money. Hatana hii safari ati anaenda matanga kama juzi, the other year, the other time when the Queen of Britain, Queen Elizabeth, died. Hiyo si state travel, sio state trip. Hiyo ni zile tu za kando kando, ameenda vacation. Hizo ni za kando kando. The state trips over 90. Na bado hajamaliza 5 years. 5 years bado. You have a long way to go. That's why If the president is not going to limit the trips, we are going into the darkest time of this country. I leave it there for you. My name is Moenga Gideon.